Nimefurahi kusikia kuwa Baraza la Wauguzi na Wakunga Zanzibar wamejiandaa kukabiliana na tatizo la maadili kwa kutoa vitabu vitakavyokabidhiwa kwenu kama mwongozo katika utekelezaji wa kazi zenu. Aidha, kipo kitabu ambacho kinaelezea mambo muhimu ya wajibu wa kazi na mipaka yake. Wito wangu kwa viongozi wote wa wauguzi na viongozi wa Wizara ya Afya kuhakikisha mnafuatilia utekelezaji wa miongozo hiyo ili hadhi na heshima ya taaluma ya uuguzi iendelee kudumu. Suala la uhaba wa wauguzi katika ngazi mbalimbali, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanza kuajiri wauguzi na tutaendelea kufanya hivyo katika mwaka ujao wa fedha. Hapa napenda tu nisisitize kwamba katika kada tulizozipa kipaumbele za ajira ni hizi mbili, afya na elimu. Kwa hivyo mwaka huu tumetoa nafasi za ajira nyingi kwa kada za afya, lakini tunatambua kwamba bado wako wengi ambao hawajapata ajira, na kutoweni mashaka katika bajeti ijayo kuna ajira nyingi za kada ya afya. Kadhalika, natoa wito kwa wauguzi kutumia fursa zilizopo kujiendeleza kitaaluma ili kwenda sambamba na mabadiliko katika utoaji wa huduma za kisasa katika sekta ya afya. Wale wanaopata fursa ya kusoma nje ya nchi wakimaliza warudi nyumbani kuja kuwahudumia wananchi wenzao.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.